Anaingia wakati mwingine anapiga, lakini ukija Shomari Kapombe, Baba Esther, vitu anavyovifanya vikubwa, Chefondo Maloni pale nyuma, ukuta wa Eriko, unaona kabisa anavyozuia, anachukua, lakini wakati mwingine anataka kudrive anaondoka, bila kumsahau Baba Karsa. Ambayo alivyokuja watu walikuwa wanamuita Dula Mbabe. Sasa hivi hilo jina amlisikii tena hilo jina.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Ana kitu. Yaani ukimwangalia tu ana kitu.
Mali.
Yule mtu ana mapafu ya mbweha. Tofauti na hawa viungo wengine mapafu yao sijui ya naniu ya konokono na nini. Yule ana mapafu ya mbweha. Yuko vizuri, yuko fiti. Ndani pale akikaa lazima avuruge vuruge. Kwa hiyo bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma, naye balaa lake unalijua. Kwa hiyo ukiangalia Simba tamu sasa hivi tuna nani tu, kama inawezekana viongozi wetu watuambie wanani wawaombe tu TFF tarehe 29 mbali na wana Simba tunahitaji kucheza. Kile kipolo cha Mtibwa basi kisogezwe kabisa hapa, tukimalize kama tarehe 20, 21 tukimalize kabisa ili tukae sasa tujiandae kule. Kwa kukaa bila kucheza ujue mtihani. Kile kipolo kije tukimalize kabisa.
Unahisi kikosi kina nguvu bado kuhimili mchezo mmoja kabla ya kuingia katika michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa?
Tuna kikosi kipana, ndio maana wakati mwingine unaona watatu wanaingia kwa pamoja, unawaona wengine wawili wanaingia kwa pamoja. Ile ni kwa ajili ya upana wa kikosi. Ndio maana unaona rotation inabadilika, leo anacheza hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa. Hii yote ni kujipanga kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri, kuweka energy kwenda kufanya vizuri. Baba Karsa ushamuona we kwenye mechi hizi? Hukumuona? Umemuona sasa hivi. Leo umemuona. Wile Somba Onana kwa taabu ulikuwa umemuona ile mechi kaingia mwishoni kabisa, sio? Kwa hiyo ina maana kila mchezaji huyu ana nini? Mechi iliyoisha Baba Esther hukumuona, si ndio? Au kumuona alikuwa Israeli Mwenda na aliwapeleka peleka kweli kweli, aliwafungasha. Si ulikuwa unaona kule ng'ambo ile kule kipindi cha kwanza anavyoondoka, na yeye ndo nadhani alisababisha, sio? Sasa si ndo alo.
Au na nyinyi ndio mnasema kwamba mnawachanganya wapinzani wenu hata wakituma mashushushu hawaelewi?
Sisi hatuna haja, sisi wanatujua, sio wanatuogopa tokea huko hapo wanatuogopa.
Wanawafahamu.
Mohamed Arkani ikiwa ile draw anaswaligi la kambili sunna ili mradi asipangiwe na Simba, lakini wapi ya Mungu mengi. Sasa unagua tunampunyua punyua sasa hivi, sasa ndo muda wa kumkafini na mechi tutaimaliza kwa Mkapa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote, najua Simba burudani Arusha saizi washajipanga kwa ajili ya kuja, watu wote washajipanga. Kwa hiyo niwaambie nani Mwanza, Rock City Mwanza, lakini wakali wa Mafinga, Dodoma mji mkuu, wote wajipange kabisa na watu wawekee na nauli rafiki ili mradi waje.
MZARAMO, wapinzani wenu wanasema nyinyi mwaka robo tu, hamna chochote mnachoenda kufanya kwenye robo finali.
Aya, mwaka kundi wao kwa kuwa wameingia miaka 26 iliyopita, maana walikuwa mwaka kundi miaka 26 walikuwa wao mwaka kundi, wakifika kwenye kundi wanaondoka.
Wanaitwaje? Kumbe na wao
Hiyo robo hawaifikii hiyo. Ile robo ile wanayoisema walikuwa haifikii. Ndio maana mimi nikaja na tenzi yangu. Ngedere sio kwamba alikuwa haitaki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Bilika wapi, mkaa wapi? Sasa Ngedere kashaipata chai, kashafika robo finali, lakini anaunyaunya. Si umewaona viongozi wao wanatetemeka, huyu huyu hadi kocha anatetemeka. Kule ndio robo finali. Wakisikia mwaka robo lazima upangiwe na mkubwa. Sasa hiyo kukaa kulialia kusema huyu wetu mkubwa sana haiwezekani. Sisi tumepangiwa na mtu namba moja. Namba moja.
barani hapo.
Sasa wewe unapangiwa na kibonde unalalamika. Si hatulalamikegi. Sisi tumepangiwa na namba 2 Wydad. Umeona kaenda kututoa kwa penati. Al Ahly mashindano ya African Football League. Umeona hapa 2-0 kachomoa Magharibi. Kule kwao moja tumetangulia dakika 80 kachomoa. Kwa hiyo sisi tunawaweza, wao wenyewe hawahitaji hii. Sasa hii tunakuja kumaliza finishing tunaifanya kabisa kwa Mkapa. Tukishamaliza kwa Mkapa sasa tunaenda kwao kule kwenda kusamalaizi tu hatua ya mwisho ili mradi Simba tuingie hatua.
Kule mnaenda kushangaa majengo tu yani.
Na wakati huu nakwambia tukishamtoa yule ngoma fainali hiyo.
Na wenzenu labda wanaweza katoboa.
Kama wanaweza waweze, maana kule ukiangalia kuna mtu anaitwa Salusi Mudau, lakini Mokwena Wanapiga mashuti kama risasi. Sasa yule Diarra sijui ana kazi kubwa ya kufanya.
Mbio za ubingwa nafasi ya pili pale mmemshusha Azam.
Ndo maana yake mbio za ubingwa bado ziko pale pale, ndio bado tunaendelea katika kufukuzia. Kila mtu ashinde mechi zake, hatua mwisho kila mtu atahesabia amepata kitu gani. Aliovuna mabua atajulikana, aliovuna mahindi atajulikana. Nachoambia tu wana Simba zangu, tuendelee dua na sala tu, ndio vitu muhimu sana hivyo kakaangu. Mungu atatusaidia na tutafanikiwa tu kakaangu.
Ili upate ubingwa unatakiwa umuombee adui yako njaa. Mechi ya kesho kutwa ya Yanga akidondosha alama tatu ni faida kwenu. Una kipi cha kuongea kuelekea kwenye hiyo mechi?
Kwenye mechi hizi za ligi za ndani mimi naombea tu mabaya. Wao hawataki kucheza na kunguru ligi ya ndani, mimi nakuaga nataka tu afungwe tu kwa kifupi. Sitaki washinde. Kwenye mechi za kimataifa zile kidogo na kwa vile ni Mtanzania, japo nakuwa niko Mtanzania, lakini wapambane. Kama zile za kimataifa wakienda kichwa kichwa ndo zao wenyewe tu, zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao. Wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Kakaangu.
Okay.
Ushindi huu unatuma salamu gani?
Au ushindi kama huu sana sana nashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi inakuja, mechi tough sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwai mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu.
Haituhusu.
Tuangalie ile ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali klabu bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama akitaka koga, mama nini, baba chichi chamo nini, lakini kwa vile shafika na hii tarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka yote, tutaingia nusu finali kwa uwepesi kweli kweli. Lakini yote nategemea wachezaji wangu wakijituma ile kisawasawa. Maisha sasa hivi ni kujituma. Wakijituma ile kisawasawa, lolote linawezekana. Ile Real tunampasua. Japo sasa hivi watu wanaongea tu kwamba Real ni timu kubwa na nini na nini. Tukija kumpasua Real najua atasema ile Real ile unga.
Ndio kauli yao.
Bosi, ushirikina umehusika leo, pengine mlizidiwa nje ya uwanja kabisa, bila hivyo matokeo yenu yangekuwa magumu siku ya leo.
Da kaka, ushindwe na legee kwa nguvu za Yesu.
Kabisa.
Enda kichwa kichwa ndo zao wenyewe tu, zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao. Wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Kakaangu.
Okay.
Ushindi huu unatuma salamu gani?
Au ushindi kama huu sana sana nawashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi inakuja, mechi tough sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwai mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu.
Haituhusu.
Tuangalie ile ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali klabu bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama akitaka koga, mama nini, baba chichi chamo nini, lakini kwa vile shafika na hii tarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa